Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jafungwa pamoja nami Matendo ya Mitume sura ya 16 na ule mstari wa 23. Matendo ya Mitume sura ya 16 na mstari wa 23. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 kuanzia mstari wa 23 na kuendelea, maneno ya Mungu yanasema maneno haya: na walipokwisha kuwapiga Paulo na Sila kwa mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakawaamuru walinzi wa gereza wawalinde sana. Anasemaje mstari wa 24? Tunaenda mpaka mstari wa 37 nadhani. 23 mpaka 37 anasema, naye akiisha kupata amri ili hii, yule mkuu wa gereza akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. 25 anasema maneno haya, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. 26 Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyao vyote vikalegezwa. Haleluya. Anasema yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, anasema alifuta upanga, yani aliuchomoa upanga katika ala yake, akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. 28 anasema ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu, akamwambia mkuu wa gereza, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. 29 akataka akaomba taa ziletwe, akarukia ndani, akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Akawaambiaje? 30 Kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini ili nipate kuokoka? 31 Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako yote. 32 anasema wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliokuwamo nyumbani kwake. 33 Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao, kisha akabatizwa yeye na wote watu wake wote wakati huo huo. 34 Akawaleta juu nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu. 35 Kulipopambazuka makadhi wakatuma wakubwa wa askari wakisema, waacheni wale watu waende zao. 36 Yule mlinzi wa gereza akawaarifu Paulo maneno yale na Sila, akawaambia, wamesema niwaachie, makadhi wametuma watu ili mfunguliwe. Basi sasa tokeni nje, enendeni zenu kwa amani. Paulo akasema hivi, Paulo akawaambia, mstari wa 37, wametupiga mbele za watu wote bila kutuhukumu, na sisi tu Warumi, tena wametutupa gerezani, na sasa wanataka kututoa kwa siri, sivyo? Lakini waje wenyewe na watutoe. Baba, ukayabariki maneno haya katika jina la Yesu Kristo, amen. Niko mahali ambapo ninazungumza kile ambacho nguvu ya Mungu inaweza ikafanya katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya Mungu inachoweza kufanya katika maisha ya mtu. Sasa sikiliza, sisemi nguvu ya Mungu inachoweza kufanya kwenye maisha ya mwamini. Nasema nguvu ya Mungu inachoweza kufanya katika maisha ya mtu, kwa sababu nguvu ya Mungu haiko limited, haizuiliwi tu kwamba inaweza ikafanya kwa wanaoamini. Nguvu ya Mungu inaweza ikafanya hata kwa wale wasioamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ninachotaka kuzungumzia ni uwezo wa nguvu ya Mungu kufungua kila milango ya gereza uliloko. Narudia, uwezo wa nguvu ya Mungu kufungua kila mlango wa gereza uliloko. Hakuna chochote ambacho nguvu ya Mungu haiwezi ikafanya. Na mara nyingi sana kinachomzuia Mungu kutokufanya katika maisha yetu sio Mungu mwenyewe. Kinachomzuia Mungu kufanya katika maisha yetu ni sisi wenyewe.
Wewe ndio ambaye unaweza kumruhusu Mungu au kumzuia Mungu kwenye maisha yako aweze kufanya. Na watu wengi sana nimekutana nao kama mchungaji, wamekuwa wakizungumza, oh, sijaona Mungu akifanya, oh, sijasikia Mungu akisikiliza. Kuna wakati inakuhitaji wewe na Mungu mkubaliane ili itokee. Of course, kuna wakati haikuhitaji wewe ili Mungu afanye, lakini kuna wakati Mungu anakuhitaji wewe na yeye mkubaliane ili jambo fulani liweze kutokea katika maisha yenu. Na especially mara nyingi sana kwa watu ambao sisi tumeamini, mara nyingi sana kiwango cha imani yetu kinaweza kikaamua namna gani Mungu anaweza kufanya katika maisha yetu. Kwa hiyo moja kati ya maombi ambayo unapaswa kuyaomba sana kama mwamini ni kuomba ya kwamba Mungu akusaidie katika kuamini kwako. Bwana asifiwe. Wale ambao wamekaa na mimi miaka hii ambayo Mungu amewapa nafasi ya kukaa na mimi, mnaelewa jambo moja katika maisha yangu. Huwa sifanyi jambo lolote ambalo sina neno ambalo Mungu amenisemesha. Ukinisikia kwamba ninakwambia tufanye jambo fulani, ni kwa sababu nina neno la kimungu. Na mara nyingi sana wale ambao mmekaa na mimi mtajua hata nikianza kufanya jambo wakati sina neno huwa sina ujasiri sana. Ila nikipokea neno huwa ninakuwa na ujasiri zaidi ya simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akisha niambia jambo analokwenda kufanya, hata uje nani huwezi ukanizuia na kuhamisha imani yangu katika kile ambacho Mungu amenisemesha. Na wengi hapa mnajua kwamba kati ya watu ambao wamekuwa wakiishi kwa imani, maisha ya imani, mimi ni miongoni mwa watu hao. Na kwa sababu ya kuishi kwangu kwa imani, watu wengi sana katika maisha haya ninayoishi hawaelewi sana kinachotokea katika maisha yangu na wanashindwa kukielezea. Ngoja nikwambie, sio kwamba hawaelewi, hata mimi mwenyewe huwa sielewi. Kwa hiyo hata usiwaze, hata mimi mwenyewe huwa sifanyaje? Huwa sielewi. Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo nimejifanya katika maisha yangu ni hiki: huwa sitaki kumuelewa Mungu katika kitu alichoniambia anakwenda kufanya. Yaani sianze kujaribu sasa hata jumlisha moja, kujumlisha mbili, kujumlisha tatu ndio itokee. Sitaki kutafuta namna hiyo. Maadamu amesema atafanya, atafanya kwa namna gani mimi sijui. Kazi yangu ni moja, kuamini. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, kazi ni moja, kuamini. Je, unaamini? Bwana asifiwe. Utamjuaje mtu anayeamini? Utamjuaje mtu anayeamini? Namna anavyozungumza na vitu anavyovifanya vinaonyesha kwamba anaamini au haamini. Namna anavyozungumza na vitu anavyofanya. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaweza akakwambia mimi ninaamini, lakini akipiga kona kidogo tu, namna anavyozungumza inakuonyesha tu aamini, na vitu anavyofanya vinakuonyesha tu aamini. Bwana asifiwe. Imani ya mtu, Yakobo anasema katika sura ya 3, tunaipima kwa matendo, namna unavyotenda, nini unafanya. Bwana asifiwe. Kuna watu wanasubiri, kwa mfano kama tunangekuwa tunaandaa annual conference kama hii tulionayo, mpaka tuzione milioni 52 ziko hapo ndio tuanze kuandaa. Mimi huwa sisubiri hela, hela waga inanikuta barabarani nikiwa naenda. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 15, Mungu 14 nafikiri, wakati Mungu anamwambia Musa walipokutana na bahari ya Shamu, Mungu alimwambia hivi, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Wana wa Israeli walikuwa na uchaguzi mmoja wa kusema kuna maji. Na kuna wengi hapa mmesimama kwa sababu kuna maji. Mungu unaponiambia nipite kuna maji. Mungu unaponiambia nipite kuna mamba. Mungu unapotaka kuniambia nipite hapa pitiki, kuna vikwazo. Na kwa sababu hiyo ukiendelea kusimama hapo hutawahi kuiona njia. Sikiliza, Biblia inasema hivi, Mungu alimwambia Musa waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Walipoanza kuendelea mbele, mstari unaofuata Biblia inasema usiku kucha Mungu akasababisha upepo upunge. Upepo ulipokuwa unapunga ndio ulikuwa unafukuza maji. Sikiliza, upepo ni kiwakilishi cha Roho Mtakatifu. The moment una agree, unaanza kufanya ulichoambiwa na Mungu. Pastor Dennis katukumbusha vizuri sana asubuhi ya leo mwanangu, maneno ambayo mama yake aliwahi kusema, Pastor Elizabeth aliwahi kusema maneno haya. Alisema hivi, tunapozungumza habari ya kutii, kutii ni kufanya bila kuuliza kwa nini au bila kuuliza kwa nini nafanya. Yaani unafanya tu. Umeambiwa fanya kitu fulani, wewe unafanya bila kuuliza. Sasa kizazi cha leo tulicho nacho, Pastor Panja, ukikaambia luka, wanakuuliza pana umbali kiasi gani? How high it is. Ulichoambiwa ni ruka, hujaulizwa kujua how high it is. We ruka.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kuna watu Mungu kawaambia ruka, anasubiri uruke. Sasa shida yako unaanza kuingiza akili za kibinadamu. Vipi kama kuna korongo hapo, alafu hamna kitu cha kunidaka? Vipi nikienda kule nikakutana na jiwe limechongoka namna hii? Anasema yale ninayoyahofia ndio nayafanyaje? Na kila wakati mtu anachokihofia ndio anachokipata. Kwa hiyo mimi nishajitoa kwenye ulimwengu wa kuhofia. Nina kanuni moja nilimfundisha mke wangu tulipokutana mwaka ule, ilikuwa 2000 nafikiri au 2001. Tulipokutana nimwambia hivi, jambo lolote ambalo siwezi kulibadilisha, yani jambo lolote ambalo nalipitia ambalo mimi siwezi kulibadilisha, huwa siliwazi, silizungumzi na silifikiri. Hiyo ni kanuni yangu, huwezi ukanibadilisha. Yaani hata sasa hivi tukiwaza hatuna milioni 32 na annual conference ndio imefika, ndio imefika sasa. Siwazi, sifikiri, silizungumzi. Bwana asifiwe sana. Wewe ukiamua kutoa leta, mimi nimeshakuombea. Mungu apitishe hela kwako. Na Mungu wangu sio muongo. Haleluya, kuna hela zitakuja tu. Haleluya. Wewe ukikataa kuzipokea mimi nazipokea. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hizi ni kanuni. Hizi ni kanuni ambazo unatakiwa kuanza kujifunza. You need to start trusting God. Uanze kujifunza kumwamini Mungu. Sasa katika maandiko ambayo tumeyasoma leo hapa, tunajifunza kile Mungu anaweza akakifanya, na haya yote niliyokuwa nayazungumza yako katika mistari hii ambayo tumeipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tuna mtu mmoja anaitwa Paulo na Sila. Sasa huyu mtu sio mtu tu. Huyu mtu ni mtumishi wa Bwana. Hawa watu ni watumishi wa Bwana. Kilichowasababisha wakapigwa, wakafungwa gerezani sio wizi. Kilichowasababisha wakafungwa na kupigwa gerezani sio ubakaji, sio dhuluma wala chochote. Kilichowasababisha wakafungwa gerezani ni Injili, kazi njema. Bwana asifiwe sana. Maana Injili ni habari njema. Bwana asifiwe sana. Na kuna watu wengi sana mnapitia katika vitu mbalimbali katika maisha yenu, si kwa sababu kuna jambo baya mmefanya, mnapitia kwa sababu kuna mambo mema mmeendelea kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana haya ndio walimuulizaga Ayubu wakati anapitia. Wakamwambia Ayubu, wale marafiki zake wakawa nadhani kwa kuwa Ayubu anapita katika shida na anapita katika mateso ni kwa sababu kuna dhambi amefanya. Na kuna mtu mmoja hapa shetani amekuwa akikudanganya sana. Anakusemesha unapitia ambayo unayapitia kwa sababu wewe ni mkosaji, wewe ni mwenye dhambi. Sikiliza, Mungu hayuko hivyo. God does not punish us because we have sinned. Yaani Mungu hatuletei mambo mabaya eti kwa sababu sisi ni watenda dhambi. Mungu hayuko hivyo. Mungu ni Mungu wa wema na wabaya wote, ni Mungu wa wao. Anawaletea mambo mema wakati ambapo panastahili kuleta mambo mema, na anaweza akaruhusu, sio analeta, anaweza akaruhusu mambo ambayo hatuyafurahii yatokee katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Paulo na Sila walikuwa watumishi wa Mungu. Wamehubiri Injili, miujiza imetokea, matendo makuu ya kimungu yametokea, watu wamefunguliwa, na wengine watu ambao walikuwa wanawaletea watu mpaka faida katika mji ule wamefanyaje? Wameokoka, wamemrudia Kristo Yesu. Kwa hiyo watu wanamchukia Paulo si kwa sababu ya jambo lolote, wanamchukia Paulo kwa sababu ya kufanya jema. Ngoja niseme na mtu mmoja ambaye watu huwa wanakunenea mabaya bila sababu yoyote. Huhitaji kujisafisha kwa wanadamu. You only need to continue doing what you have been called to do. Endelea kufanya ulichoitwa kufanya, usitafute nafasi ya kujisafisha. Maana wanadamu ukifanya mazuri watakusema, na ukifanya mabaya watakusema. Ukitenda mazuri wanaweza wakakusifia au hata wakakuchukia. Na ukifanya mabaya wanaweza hata wakakusifia au hata wakakuchukia. Yeah? Vyote vinaweza vikatokea. Kwa hiyo it does not guarantee, haileti dhamana ya kwamba eti kwa sababu nafanya mambo mazuri basi watu watanipenda. Watu wanaweza ukawafanyia mambo mazuri na bado wakakufanyia mambo mabaya tu. Ngoja niseme na wachungaji hapa. Kati ya watu ambao wanapigwa kila kona, kila mahali ni wachungaji. Pamoja na kwamba wanajitaabisha katika mambo mema kwa ajili ya watu wanaowaongoza na kuwachunga. Watu wengine hawaoni hata aibu wakati mwingine kuwasemea mambo mabaya, lakini wanajitaabisha kwa ajili yao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Viongozi mbalimbali wako katika ofisi mbalimbali, wakati mwingine wanajitaabisha katika mambo mbalimbali. Sasa usiache kufanya mema eti kwa sababu watu wanakusema au kwa sababu watu wanakufanya. Wala usiwahi kuwaza ya kwamba eti ninapata mabaya haya eti kwa sababu mimi ni mtenda dhambi. Mfano mzuri tumeupata, Paulo na Sila, wanapigwa na kufungwa gerezani si kwa sababu ya uovu wowote waliofanya. Ayubu alipitia mambo yasiyokuwa mazuri si kwa sababu alikuwa mtenda dhambi. Alipitia mambo yasiyokuwa mazuri kwa sababu tu alikuwa anamcha tena Mungu sana. Bwana Yesu Kristo, Bwana wetu aliyetuokoa, alipitia mambo ambayo sio mazuri si kwa sababu alikuwa mtenda dhambi, ila kwa sababu alikuwa anafanya jambo jema sana la kuuokoa ulimwengu huu. Kwa hiyo keep on, endelea kufanya kile ambacho unafanya. Kwa hiyo Paulo na Sila wakapigwa, na walipopigwa hatumsikii Paulo na Sila wakisema au imani yao ikiondoka katika Mungu. Ngoja niseme na mtu mmoja hapa ambaye kila wakati unapita katika vipindi ambavyo sio vizuri, na vikipita katika vipindi visivyo vizuri huwa unamziria Mungu, huwa unaharibu mahusiano yako na Mungu, huwa unaacha kuja ibadani, huwa unaacha kutoa, huwa unaacha kufunga, unaacha kushuhudia. Sikiliza, Paulo na Sila walipopigwa, na Biblia inasema walipigwa kipigo cha kweli kweli. Angalia ule mstari wa 20 na ngapi pale, wa 23. Angalia pale 16 23. Angalia pale. Walipigwa kipigo cha kweli kweli. Anasema hivi, 23 tafadhali. 23, 16 23. Anasema na walipokwisha kuwapiga mapigo gani? Mapigo gani? Mapigo gani? Muulize jirani, wewe umepigwa mapigo mengi au kidogo? Hawa walipigwa mapigo mengi sana. Hatuwasikii Paulo na Sila wakisema sasa ninamziria Mungu, sasa kazi ya utumishi naacha, sasa kanisa hili naama, sasa mahali hapa naondoka, sasa nene nene nene, sasa nafanya. Hatuwasikii hao. Hii kazi ya injili naiacha kuanzia leo. Huwasikii wakifanya hivyo. Pamoja na kwamba wamepigwa mapigo mengi. Anasema hivi, walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, hawakuishia hapo, wakawaweka katika gereza. Ngoja niseme na kizazi tulicho nacho leo. Kizazi tulicho nacho leo. Kizazi tulicho nacho leo kiko hivi, ni kizazi ambacho kinataka mkate tu kutoka kwa Yesu, lakini hakitaki kuishi maisha ambayo Yesu Kristo aliyaishi. Leo kanisani usipohubiri ya injili Yesu plus kitu fulani, njoo kanisani utapata gari, njoo kanisani utapata nyumba, njoo kanisani utaponywa magonjwa, njoo kanisani leo biashara yako itaenda vizuri, njoo kanisani leo kila kitu chako kitakaa salama. Usipohubiri injili ya namna hii, Pastor Dennis, kizazi cha leo watu hawaji kanisani. Lazima tuambatanishe kwa kitu fulani na Yesu. Lakini ngoja nikwambie, sio kila wakati utakuja kwa Yesu alafu yote uliyoyataka yatatokea. Na unaweza ukakaa hapa na usiwahi kuolewa, lakini Yesu bado ni Bwana. Unaweza ukakaa hapa na usiwahi kuponywa, lakini Kristo Yesu bado ni Bwana. Hivi mnanielewa ninachokizungumza nyie? Huu ni ukweli mchungu. Haleluya. Unaweza ukaja kwa Yesu na madeni yako yakaendelea, na mali ulizonazo zote mpaka zikauzwa. Lakini Yesu bado ni nani? Bwana. Haleluya. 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 Hivi vipi kama Yesu leo hatakupa yote unayoyataka, bado utampenda? Vipi kama Yesu hatakupa yote unayoyataka leo, hata mojawapo kati unayoyataka leo, bado utampenda? Unajua wakati mwingine ni rahisi sana kuyazungumza maisha ya wokovu, na tukayazungumza maisha ya wokovu. Unajua mimi ni mfamasia, eh? Tunapotengeneza dawa za watoto zile chungu, huwaga tunafanya kitu kimoja cha ajabu sana. Wafamasia watu wa ajabu sana. Wanatengeneza dawa chungu, wanajua mtoto hawezi akaimeza ikiwa chungu. Kwa hiyo namna pekee ya kufanya, paka sukari juu yake. Kwa mtoto akisikia anasikia tu kama pipi. Sasa unamwambia mtoto ukiimeza hii usimung'unye, meza. Kwa hiyo anasikia kautamu, lakini ndani ni chungu. Bwana asifiwe sana. Na kuna wakati wokovu uko hivyo. Una sukari kwa nje, lakini ndani kuna dawa chungu. Lakini ni dawa. Ndio maana Yesu Kristo alisema maneno magumu sana. Unajua mimi sijui nyinyi mnasoma Biblia gani? Mimi nasoma Biblia hiyo hiyo. Yesu aliwahi kusema hivi, akasema sikuja duniani kuleta amani. Wewe kwa nini unatafuta duniani amani? Anasema sikuja duniani kuleta nini? Nimekuja kuleta nini? Vita.
Alafu anaenda mbali sana kumfitinisha mtu na babaye. Oh, haleluya. Kuna sasa mimi naogopa kuokoka, unajua familia yangu itanitenga. Wewe sio wa kwanza. Yesu alisema nimekuja, yani kazi yangu Yesu niliyokuja kufanya ni hiyo, ili wewe na familia yako mkorofishane. Hiyo ndio kazi ya Yesu. Bwana asifiwe. Sasa unakuta mtu amekazana, amekaa hapo, anataka mimi natafuta amani. Ama, najua Waebrania, unajua walokole, unajua ukiona ubiri maandiko hayo, walokole ni mabingwa sana, wana maandiko ya kila kitu. Waebrania 14:12 inasema hivi, tafuteni kuwa na watu wote na kuwa na utakatifu ambao hapana mtu atakayekuwa nao asipokuwa. Sasa nakuuliza, nasema tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Vipi kwa hiyo cha msingi ni utakatifu, sio amani. Vipi wakati na utafuta utakatifu amani ikashindikana kutengenezeka? Kwa hiyo nishike amani au nishike utakatifu? Amani inanisaidia kuishi na hawa, utakatifu unanisaidia kumuona Mungu. Wewe unachokitaka ni kipi? Kwa hiyo kuna wakati vinaweza vikatokea vyote pap, na kuna wakati kimoja kinaweza kikakataa. Kikikataa tunatafuta utakatifu. Maana akasema andiko jingine akasema hivi, usimwogope yule anayeweza kuua mwili lakini muogopeni yule anayeweza kuiangamiza roho yako katika jehanamu ya moto. Muogope huyo. Kwa hiyo wakati mwingine tunachokitafuta zaidi ni utakatifu. Kwa hiyo Yesu akasema sikuja duniani kuleta amani, nimekuja kuleta upanga, kumfitinisha mtu na mamaye, kumfitinisha mtu na babaye, kumfitinisha mtu na ndugu yake. Kwa hiyo haya mambo ya wokovu wakati mwingine ni magumu sana, magumu sana. Ukitaka kuleta akili za kibinadamu huendi. Kwa hiyo Paulo na Sila alipopigwa pale gerezani, hatumsikii Paulo akisema unajua mimi ni mtumishi wa Mungu. Na ngoja niseme na watumishi wa Mungu wenzangu hapa. Ngoja niseme na watumishi wa Mungu, na mimi ni mtumishi wa Mungu. Kuwa mtumishi wa Mungu it does not make you immune ya kwamba upate kila kitu kizuri. Maana kuna watu wanadhani nikisha kuwa mtumishi wa Mungu maisha ni mazuri, nitakaa nyumba nzuri, nitaendesha gari nzuri, nitaoa mke mzuri, nitazaa watoto wazuri, nini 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 nini. Wewe sikiliza, unaweza kuwa mtumishi wa Mungu na hayo yote asitokee. Ukitaka kujua kamuulize Hosea. Ndio utajua utumishi wa Mungu uko tofauti sana. Hosea anaambiwa kaoe mwanamke kahaba. Alafu anazaa mtoto, Mungu anamuita mtoto jina lake leo, anamwambia wale wasiopendwa na Mungu. Hivi ulishawahi kuona mtoto wako anazaliwa afu Mungu anampa jina wasiopendwa na Mungu? Waliofarakana na Mungu. Hivi nyewe huyu Mungu mnamjua? Ukitaka kujua haya mambo ya utumishi wa Mungu kamuulize Isaya. Isaya Mungu anamwambia hivi, vua nguo. Isaya akaenda chumbani kwake, Isaya akakaa akavua nguo kama wewe unavyovuaga nguo zako, unasimama mbele ya kioo chako. Isaya akajua leo tunasimama tu mbele ya nini? Ya kioo. Kwa hiyo akavua nguo zake akasema hapa chumbani tu. Hapana nini? Hapana shida. Alipokuwa amevua, Mungu akamwambia toa zote, akatoa zote. Alafu Mungu akamwambia piga hatua. Akapiga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu. Amefika kwenye mlango akamwambia fungua mlango. Isaya akapiga mahesabu akajua pale sebleni yuko, kama alikuwa na sebule. Akapiga mahesabu akajua sebleni yuko mke. Akasema nikikutana na mke hamna shida, kwa sababu hata mke huwaga tunavua nguo wote tukiwa chumbani. Kwa hiyo akasema kwa mke haina shida. Akakaa akapiga, lakini inawezekana kuna Debora pale. Akasema Debora mtoto wangu akiwa pale, si anajua tu ni baba huyo, ana shida. Isaya akajitia nguvu, akajitutumua, anajua Debora yuko, Destiny yuko, Daniel yupo. Akapiga, akavua. Sasa ile mama anamuona anasema Isaya vipi? Baba anasema baba. Ndio kaambiwa nini? Vua nguo. Isaya akapiga paka akamwambia kwa utani, kama mimi ambavyo nawataniaga familia yangu. Akasema kama mnavyoniona nikiwa uchi na Mungu na nyie anaona mkiwa. Isaya akajua mchezo unaishia hapo. Mungu akamwambia assignment one done. Yani assignment ya kwanza tick. Wangapi mnataka kupigiwa tiki na Bwana? Akapigiwa tiki. Mungu akamwambia piga hatua tena Isaya. Akapiga papo.
Pap, akaona amefika kwenye mlango sasa ndio ule wa nje. Mungu anamwambia fungua. Sasa akaanza kuwaza, mjomba Michael yuko, shangazi Habiba yupo. Akasema hawa waliniona hata nikiwa mtoto mdogo. Kwa hiyo hakuna nini? Hakuna shida. Huyo Isaya akafungua mlango, hii huyo anatokea. Mjomba Michael anamwambia Isaya nini? Anasema mjomba, wewe si ulionaga nikiwa mdogo? Hamna shida. Shangazi Habiba, oh, Isaya nini? Anasema kama mnavyoniona nikiwa uchi, na Mungu ndivyo anawaona na nyie mkiwa uchi. Isaya akajua vita imeisha kwenye familia, tumemaliza. Mungu akamwambia sasa unaiona njia ya kwenda mjini? Akamwambia anza kutembea. Isaya miaka 3 alitembea Yerusalem akiwa uchi. Sio kichaa, ana akili zake. Afadhali ukiwa kichaa unaweza ukasema uelewi mambo. Alikuwa mtu mzima, akili ziko timamu. Miaka 3. Na kila wakimuuliza Isaya, mbona uko uchi? Anasema hivi hivi mnavyoniona uchi, na Mungu ndivyo anavyoiona Israel ikiwa uchi, kwa sababu watu wangu wameenda mbali na Mungu wao. Miaka 3. Kwa hiyo sometimes tunapozungumza habari ya kumtumikia Mungu sio jambo jepesi. Ungemwona Isaya kipindi cha, ingekuwa leo, Pastor Panya, ingekuwa leo, kizazi cha leo. Wakasema tuliwaambiaga yule mchungaji sio mtumishi wa Mungu. Si unaona amechanganyikiwa? Ngoja nikwambie, ngoja nizungumze na mtu fulani yuko mahali hapa. Mwambie vita visivyokuwa vya kwako usiviingilie. Never engage in the battle that is not yours. Usiingie katika vita ambavyo sio vya kwako. Unamkuta mtumishi wa Mungu anapitia mahali fulani na wewe unajichomekeza. Hey, na mimi nilijua tu yatatokea haya. Wewe huwezi ukajua ana maelekezo gani na Mungu. Na nimekuja kusema leo kuna watu watapewa maelekezo na Mungu ambayo we will never be able to understand them. Miaka 3. Kwa hiyo Paulo na Sila hatuwaoni wakipiga kelele wakisema sasa sisi ni watumishi wa Mungu, tumefungwa gerezani, tumepigwa sana, kwa hiyo ninaacha uokovu. Ninaacha. Kizazi cha leo eleweka. Nyie vijana wa leo, watumishi wa Mungu wa leo, nataka muelewe ya kwamba Mungu anaweza akakupa one of the challenging biggest assignment katika maisha yako, na si kwa sababu una dhambi. Kwa hiyo alipopigwa, amepigwa kweli kweli, akadhani kipigo kimetosha. Wakasema wachukue, peleka gerezani. Wakawekwa gerezani. Kule gerezani hawakuwekwa katika chumba cha wafungwa wa kawaida. Walipelekwa chumba cha ndani kwenye maximum security. Walilindwa na vikosi vinne vya maaskari wanne wanne. Kwa hiyo walilindwa na maaskari 16. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wakiwa kule ndani wakasema kama haitoshi, walichukua mkatale. Mkatale walikuwa wanachukua kipande cha mti kile kigogo, alafu wanakichana katikati, alafu wanaingiza, wanapima mahali, wanaingiza mikono, wanacholea tundu lile mawili, wanapima na wanaelekea miguu, wanacholea tundu lile. Kwa hiyo unapoingiza mkono wako kwenye kile lile gogo la chini, ili la juu linakuja kuwekwa, alafu linafungwa upande wa pili. Kwa hiyo huwezi ukalala. Hivi nyinyi mnanielewa? Hao walikuwa wamefungwa miguu na mikono. Huwezi ukajigeuza hivi, huwezi ukajigeuza hivi. Wamekaa hapo hapo. Bwana asifiwe. Maximum security katika pingu za chuma za mkatare kama namna hiyo. Ndipo mahali ambapo watumishi wa Mungu Paulo na Sila walikuwepo mahali pale, na wakiwa wamefungwa, na hawakuwa na dhambi yoyote, hawakuwa na kosa lolote. Nazungumza kile ambacho nguvu ya Mungu inaweza kufanya. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hivi, usiku wa manane. Hebu sema usiku wa manane. Sema tena usiku wa manane. Katika kila maisha ya mtu huwa kuna usiku wake wa manane. Oh, haleluya! Nami nataka nizungumze na usiku wa manane wa mtu fulani. Mahali ambapo situations zote zinakuwa, mazingira yote yanakuambia lazima ukate tamaa. Mahali ambapo anakuambia umekwisha, kwisha, amekwisha.
Tuliwaambia haendi mbali, huduma yake haiendi mbali, taasisi yake haiendi mbali, kazi yake haiendi mbali, maisha yake haiendi mbali, watoto wake hawaendi mbali. Tuliwaambia, tulisema, tulijua tu haya yatatokea. Usiku wa manane, mahali ambapo watu wote wamekukatia tamaa, mahali ambapo hata we mwenyewe unahisi mahali ya kwamba sasa nikate tamaa, hapo ndipo huwa kuna sauti inainuka ndani yako, winners never quit. Washindi huwa hawakati tamaa. Biblia inatuambia usiku wa manane Paulo na Sila wakasema sisi bado ni watumishi wa Mungu. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza nafikia sura ya 30 na mstari wa 6, 30 Samueli wa kwanza na mstari wa 6, Biblia inasema hivi, naye Daudi akajifunza kujitia nguvu katika Bwana. He encouraged himself in the Lord. Alijifunza, Samueli wa kwanza 30 nafikiri mstari wa 6, akajifunza kujitia nguvu katika. Kuna wakati katika maisha inabidi uje katika point ambayo unajitia nguvu katika Bwana. Bwana asifiwe. Akajitia, Paulo na Sila wakajitia nguvu katika nani? Katika Bwana. Sasa nikawa najiuliza katikati ya limkatale walilokaa wamefungwa hivi, mikono imefungwa pia, lakini kwa sababu walikuwa wafungi viganja waliifungia mahali hapa. Paulo akasema we are still the servant of God, sisi bado ni watumishi wa Bwana. Kwa hiyo katikati ya ile limkatale walilofungwa katika miguu na katika mikono, ghafla Paulo akaanza namna hii, akapiga na ya pili, akapiga na ya tatu. Oh? Sila akamuuliza, unafanya nini? Sila alikuwa karibu yake pale. Sila akaona Paulo anafanya hivi, akasema silielewi au simuelewi huyu mtu wa Mungu anafanya kitu gani, lakini kwa kuwa ameanza kupiga mikono na mimi ngoja nianze kupiga mikono. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, katikati ya giza lako, katikati ya kushindwa kwako, katikati ya kupiga kukata tamaa kwako, anza kupiga makofi. Akaanza kupiga makofi. Ile anapiga makofi katikati ya ugonjwa. Yule mgonjwa wake mwingine Sila akawa haelewi kinachoendelea, lakini anajua maadamu Paulo anapiga makofi na mimi lazima nipige makofi. Kwa hiyo wakaanza kupiga makofi, na walipokuwa wanapiga makofi, ghafla a melody was created. Sauti ya nyimbo ikatengenezeka. Oh, haleluya. Wakaanza kuimba. Oh, haleluya. Wakaanza kuimba, wakaanza kumsifu Bwana. Na kwa kadri walivyokuwa wanamsifu Bwana, Biblia inatuambia hivi, wengine walikuwa wanawatazama, angalau wangekuwa wanawatia moyo. Go on Paul. Labda wangekuwa wanawaambia Paulo, enenda mbele, ongeza makofi Paulo, ongeza makofi. Wanawaangalia tu wasema, jamaa, tuliwaambia machizi hawa. Nazungumza na mtu fulani ambaye mahali unapitia watu hawakuelewi. Nasema namwamini, namwamini Mungu, namwamini, namwamini. Unamwamini Mungu gani katikati ya shida unayoipitia? Paulo akapiga. Huyo anaimba tu. Imba, sijui alikuwa anaimba wimbo gani? Haleluya. Lakini naweza sana akasema anaweza, anaweza Bwana. Inawezekana alikuwa anaimba hivyo. Haleluya. Inawezekana Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Inawezekana walikuwa wanaimba nyimbo za jinsi hiyo. Haleluya. Wakati huo utafuti tune, wakati huo ujitafuti kwenye kinanda, wakati huo ujitafuti kama unajua kuimba au hujui kuimba. Sauti yoyote inavyokuja inakuja tu. Nakumbuka wakati huo inawezekana ulipigwa ngumi ya mdomo, mdomo umevimba. Kwa hiyo hata ukijaribu kutamka neno vizuri, neno halitoki vizuri. Inawezekana ulipigwa mikono inauma, imepasuka. Lakini nasema pamoja na kwamba mikono ina damu, haiwezi kanizuia kumwimbia Mungu wangu. Paulo akaimba na majamaa mengine yanawachungulia tu. Ngoja nikwambie, usitafute demokrasia. Demokrasia ni mahali ambapo watu tunataka kwenda na wengi wape. Ndio mahali penye demokrasia. Tafuta theocracy, mahali ambapo unamuelewa Mungu. Maadamu kanisemesha, hata kama hawanielewi watanielewa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo na Sila wanaimba, wanaimba. Kitu gani unakiona kwao? Imani. Ni kweli tumepigwa, ni kweli tumefungwa mkatale, ni kweli tuko chumba cha ndani kabisa, vikosi vya watu 16 vinatulinda, lakini Mungu wetu. Na sikiliza, ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Walichokuwa wamefungiwa ndicho walichokuwa wanakifanya katika kifungo. Hamjanielewa ninachokizungumza? Kilichowasababisha waende gerezani ndicho wanachokifanya wakiwa gerezani. Walifungwa kwa sababu ya kuhubiri Injili, wakaendelea kuhubiri Injili wakiwa gerezani. Never stop doing what God has commanded you to do in the middle of your crisis. Usiache kufanya Mungu alichokuagiza kufanya katikati ya dhuruba unayoipitia. Kwa hiyo wakaendelea, si mmetufanya mnadhani kwamba mkitufunga ndio mmemaliza. Sasa huku kuna watu wanatakiwa kutusikia. Alafu show ya nje ni ndogo, ya ndani ni kubwa. Nataka tutengeneze show kubwa ya ndani. You can never kill a man of vision. Huwezi ukamuua mtu mwenye maono. Huwezi ukamzuia mtu mwenye maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Watu wa MTBC nisikilize, usiruhusu watu wakaua maono ulionayo. Endelea kuyafanya hata kama hawayaelewi. Kwa hiyo wale majamaa yanachungulia. Mengine akasema wewe acha kelele tunalala. Mengine akasema wewe bwana unatupigia kelele sijui nini nini. Akasema kila mtu amekuja hapa kivyake. Hebu mwambie jirani yako, kila mtu amekuja hapa kivyake. Jamani moja likasema, yaani wasingekuwa hao askari waliokuzunguka, ungenikoma. Ngoja kesho asubuhi wakikuachia, wakakupa tu upenyo, utatujua ulivyotusumbua usiku wa leo. Kesho. Paulo akamwambia haitoboi asubuhi hapa. Hapa hatutoboi. Oh haleluya. Asubuhi hatutoboi. Yaani hapa asubuhi hainikuti mimi. Tawakuta nyie. Mimi hainikuti. Wanaimba. Wanaimba. Wanapiga na makofi. Wanaimba. Biblia inasema wakaimba nyimbo za kumsifu Bwana. Alafu ghafla Biblia inasema mahali pale pakatikiswa. Hakuna kitu kinamvuta Mungu kufanya katika maisha yako kama unapopitia katika crisis za namna mbalimbali na bado unamsifu Bwana. Ngoja nikwambie. Moja kati ya vitu ambavyo utakutana navyo katika maisha. Sasa nazungumza kama mtumishi wa Mungu, lakini nazungumza mwanadamu kama mwanadamu mwenzako. Jifunze kutumia nguvu iliyoko ndani yako. Waefeso 3:20. Atukuzwe Mungu anayeweza kufanya zaidi ya yale tuyawazayo au tuyaombayo kwa kadri ya nguvu iliyoko ndani yetu. Asikudanganye mtu. Mara nyingi ukipita katika kubanwa kweli kweli na maisha, hutaweza kuomba, hutaweza kusoma neno, na kuna wakati utatakiwa kujilazimisha kuja ibadani. Asije akakudanganya mtu. Oh, unajua mimi ni mtumishi wa Mungu, hata katikati ya shida yangu nilikuwa naomba. Sikiliza, Daudi aliposema katikati ya shida yangu nalimuita Bwana, lilikuwa ni jamaa lenye imani. Na kitu kilichomsababisha Daudi mpaka aweze kumuita Bwana kwa sababu ya shida yake ni kwa sababu alikuwa he was a worshipper. Alikuwa ni mtu ambaye anaweza akaimba, akaabudu. Wengi sana, mimi nimekuwa mchungaji sasa zaidi ya miaka 20 na kitu. Asilimia kubwa ya watu wengi sana wakipita katika shida, nguvu ya kuomba huwa inapotea, shauku ya kuja kanisani huwa inapotea, shauku ya kusoma neno inapotea. Na hata kuna wengine wakifungua Biblia hivi wanaanza kusoma, wanaanza kuwaza shida walizonazo. Mwambie jirani yako, sio tatizo, ni hali ya kawaida. Kawaida kabisa. Kwa sababu wewe ni nani? Mwanadamu. Lakini nguvu moja tu usiwahi kuipoteza, nguvu ya kutamka wema wa Bwana. Uwezi ukaomba kwa dakika 30 au lisaa au masaa matatu, lakini unaweza ukasema kwa dakika 5, hata hapa ninapopitia Bwana anaweza kunitoa. Yaani hiyo pekee. Hapo ndipo unatumia chakula kilichoko ndani yako, akiba uliyoiwekeza. Na ndio maana wakati pana amani, kula sana, jaza sana, shiba sana. Kuna wakati ukija hata Biblia huwezi ukaifungua. Yaani unaona, unajua kuna wakati unapita mahali hata ukisoma maandiko unaona mpaka maandiko yenyewe yanakukera. Pastor Dennis anasema yanakufokea. Yaani unaona Nyie acheni, wewe hujapita. Mwambie jirani yako wewe hujapita. Mwambie hujapita. Kuna mahali unapita unaiona mpaka Biblia unaisoma. Sasa unasema sasa haya mambo gani haya? Haya mambo gani ya kuambiana maneno kama haya mahali hapa mimi ninapopitia? Mimi nazungumza. Wewe usijali. Yesu Kristo, Luka sura ya 22 mstari wa 42, yuko katika bustani ya Getsemani, anaomba, anamwambia Baba, ikiwezekana, ikiwezekana kikombe hiki kifanyaje? Kiniepuke, lakini sio nini? Sio mapenzi yangu, yako yafanyaje? Kama Yesu angepewa afanye mapenzi yake pale, nakwambia Yesu alikuwa anatoroka. Alikuwa anatoroka. Kilichombeba mapenzi ya Baba. Alikuwa amekula mapenzi ya Baba, ameshiba mapenzi ya Baba. Hapo ndipo nakumbuka mapenzi yangu yasifanyike, yako yatendeke. Ni kweli ni ngumu, inauma, ni kweli kipigo kina. Alafu Biblia inasema hivi, malaika akaja akamtia nguvu. Dalili kwamba amemtia nguvu, jasho likamtoka kama matone ya damu. Alikuwa kwenye very hard situation. Alifikiri possibilities zote, namna zote za kutoka katika shida yake. Wanasayansi wanaelewa unapojipa muda wa kutafakari jambo sana, ndio maana watu wengine wanapataga kiharusi wanakufa. Kwa nini? Mishipa ya damu inaanza kupasuka. Umeipa stress yale. Kwa hiyo Yesu yenyewe ilianza kutoa hivi mishipa vidogo vidogo vikaanza kupasuka, kutoa damu. Ndio unaona jasho kama matone ya damu yanatoka. Aliwaza njia zote, nachomokaje hapa? Nabadilishaje huu mchezo? Naipinduaje meza? Sikiza, kuna vitu havipinduki. Paulo na Sila anaimba. Mahali pale pakatikisika, palipotikisika, Biblia inasema hivi, Mungu anapokuja anakujaga na show yake. Kwa hiyo alitangulia malaika. Malaika walipokuja wakapatikisa mahali pale. Alafu ghafla the presence of the Lord, uwepo wa Bwana ukaingia mahali pale. Biblia inasema hivi, alipo Bwana pana utimilifu wa kila jambo. Moja kati ya utimilifu ambao Mungu atauachilia ni kwamba hakuna vifungo, hakuna mateso. Kwa hiyo mkatare ukafunguka. Haleluya. Kwa hiyo show ya kwanza mikatare ikaachia. Kwa hiyo palitikiswa, mkatale ukaachia. Alafu ya pili, milango ya gereza ikafunguka. Milango ya gereza ilipofunguka, Paulo na Sila wakawa mahali pale, wanasema sasa tutoke tusitoke? Mkatale umeachia, milango imeachia. Hawa majamaa wanajiuliza tutoke au tusitoke? Ghafla ule mtikisiko, kukuku, wale mashuhuda wafungwa wengine wakauona mtikisiko wote unatokea. Na mkuu wa gereza na yeye alikuwepo hapo gerezani usiku huo, na yeye akaiona. Mkuu wa gereza akasema mimi nimekufa. Wale wafungwa waliofungwa kwenye maximum security wametoroka. Kwa hiyo akavuta upanga wake anataka kujiua. Paulo akasema, we, sisi hatujaja kuleta kifo. Sisi tumekuja kuleta habari njema ya wokovu. Huna sababu ya kujiua. Akasema siwaamini. Zileteni nini? Taa. Walipozileta taa akarukia ndani. Amerukia ndani anamkuta Paulo ameketi. Mkatale umefunguka lakini Paulo ameketi. Sikiza, mwambie jirani yako usishobokee mambo. Especially pale Mungu anapofanya. Oh, haleluya. Haleluya. Lazima, wiki iliyopita nilisema hivi, ukiishi kama kuku utakufa kama kuku, ukiishi kama mfalme utatembea kama mfalme. Kwa hiyo you need to learn to walk and operate as a king. Kwa hiyo unaanza kujifunza kutembea kama mfalme. Wakatulia pale akamwambia, usife. Tuna assignment hatujaimaliza. Kwa hiyo Paulo na Sila wakawachapa injili pale pale. Mkuu wa gereza akasema nataka kuokoka. Akamwambia sasa kuokoka na kubatizwa havifanyiki hapa gerezani. Lazima tutoke nje. Kwa hiyo tutatoka nje. Yeye mwenyewe akafungua mkatare. My Lord, my God. Yeye mwenyewe akawafungulia mlango. Yeye mwenyewe akawatoa. Yeye mwenyewe akaenda akawaosha vidonda vyao, akaviganga vidonda vyao, akahubiriwa injili. Yeye na familia yake wakaokoka, wote wakabatizwa usiku huo huo mmoja. Alafu walipomaliza kubatizwa usiku huo huo mmoja, akawaandalia na chakula wakala. Wamemaliza kula, Paulo na Sila akawaambia kazi yetu imeisha, turudishe gerezani. Maana kuna watu wanadhani Paulo na Sila walitoroka, wakarudi gerezani, majamaa yakakaa, kukakucha asubuhi. Lakini safari hii hawana mkatale, Na maximum security, walinzi wale wote wanamkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo kama wote walikuwa wameshika bunduki namna hii, wote wameshazilaza, kila mtu amerudisha mahali pake. Wanajua jamaa mshikaji huyu ana Mungu ndani yake. Oh, hallelujah! Hiyo taarifa ikasikika mpaka kwa wale majamaa waliowafunga. Wakawaambia hicho kilichotokea ni so, yani hiyo ni noma. Hao jamaa waacheni waende. Wakamletea Paulo na Sila wakamwambia hivi, sikiliza, amesema mwende mtoke. Paulo na Sila wakawajibu wakamwambia, sikiza, walitushika hadharani, wakatupiga hadharani, wakatutesa hadharani na wakatufunga huku kwenye hili gereza. Kwa hiyo hao hao waliotupiga wakatutesa wao wenyewe waje kututoa katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja kukwambia yeyote aliyekusudia ubaya katika maisha yako na mtego wowote aliyouweka katika maisha yako, mwenyewe lazima aondoe katika jina la Yesu. Lazima aondoe. Lazima aondoe. Unajua kuna vitu hatushiki sisi wenyewe. Ulishika mkatale ukanifunga, njoo utoe mwenyewe. Uliniweka gerezani, njoo ufungue mwenyewe. Na mimi nimekuja na kusema leo, kila yeyote aliyeleta uharibifu katika maisha yako na kila gereza alilokuweka, kila shida walioileta katika maisha yako, yeyote aliyeileta lazima aiondoe. Kama ni mapepo yalileta, lazima yaondoe. Kama ni shetani alileta, lazima aondoe. Kama ni mwanadamu yeyote alienda kwa mganga, kule kule alikoenda akafunga, lazima arudi akafungue katika jina la Yesu. Wale watu wakaja wakiwa wapole, wakasema, Bwana Paulo na Bwana Sila, si mnajua tulifanya kwa ubinadamu wetu? Sasa hii jambo isiwe ndefu, tunaomba tu mtoke. Paulo na Sila wakaondoka wakiwa free men. Na mimi nimekuja kumtangazia mtu leo ya kwamba nguvu ya Mungu inaweza ikaleta uhuru katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mimi sijui unapita katika gereza gani. Funika macho yako. Sijui ni gereza gani linatesa maisha yako. Lakini nguvu ya Bwana ina uwezo wa kukutoa katika kila gereza ambalo umewekwa kwalo, kila kifungo ambacho umefungwa kwacho. Mengine ni ya kusingiziwa, lakini nataka nizungumze katika jina la Yesu Kristo. Na nataka nitamke katika wiki hizi mbili tatu zinazokuja, watu wote waliopewa mashtaka ya kusingiziwa yanaondolewa katika jina la Yesu Kristo. Watu wote waliopelekewa uharibifu wa adui wa kusingiziwa unaondoka juu yao katika jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyehusika kukuweka, huyo huyo ndiye atakayehusika kukutoa katika jina la Yesu Kristo. Nasema katika jina la Yesu Kristo. Nasema katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa sio sehemu yako, uharibifu sio sehemu yako, kushindwa sio sehemu yako, vifungo sio sehemu yako, kukata tamaa sio sehemu yako, kutokuwa na imani sio sehemu yako. Chochote kilichoshikilia maisha yako natamka kikiachie katika jina la Yesu Kristo. Mimi sijui una gereza gani, lakini saa ni hii mwambie Bwana, kama hujaokoka, wakati wengine wanaendelea kuomba, wewe sogea tu hapa mbele pamoja nami. Unajua hujaokoka na unataka kuokoka. Unasema nimefungwa na kifungo cha bangi, nimefungwa na kifungo cha ulevi, nimefungwa na kifungo cha ukahaba, nimefungwa na kifungo cha umbea, nimefungwa na kifungo cha uongo, nimefungwa na kifungo cha madawa ya kulevya, nimefungwa na kifungo cha uganga na uchawi. Leo hii nataka nikiachie. Unajua hujaokoka, wewe sogea mbele. Wakati wengine wanaendelea kumuomba Mungu, kila mtu akiendelea kushughulikia hali anayoipitia katika maisha yako, wewe sogea mbele, niombe pamoja nawe. Unajua kuna kifungo unacho, kuna addiction unayo, kuna mazingira unayapitia katika maisha yako ambayo hayo wewe mwenyewe huyapende, yamekuwa kama mkatale, yamekuwa kama shida katika maisha yako. Leo hii Mungu anataka upate kutoka katika jina la Yesu. Njoo jinsi ulivyo. Hujaokoka na unataka kuokoka.
Tembea kwa ujasiri. Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Hujaokoka na unataka kuokoka. Just come. Come. Njoo tu jinsi ulivyo. Wokovu ni halisi na utakatifu ni halisi. Maisha matakatifu yanawezekana katika jina la Yesu Kristo. Ukimwamini Yesu Kristo, Biblia inasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Kristo Yesu anaweza akakusafisha. Shida tu umejiachilia, umekuwa mtazamaji wa hali unayopitia, but you have not made the solution. Hujafanya decision ya kweli toka ndani ya moyo wako ya kwamba nataka kuachana na hii hali inayonitesa. Njoo kwa Yesu jinsi ulivyo. Kama hujaokoka, nione mkono wako tafadhali. Hujaokoka tafadhali, nyosha tu mkono wako. Unajua hujaokoka na unataka kuokoka. Njoo, nakupa hii nafasi. Nataka niombe na wewe. Just come. Njoo tu, hujaokoka na unataka kuokoka. Njoo. Njoo tu jinsi ulivyo. Hallelujah. Kimbia tu. Na kama kuna gereza unalo, wengine mmeokoka lakini you are still struggling, unang'ang'ana. Unang'ang'ana na dhambi, unang'ang'ana na makosa, unang'ang'ana na makosa yanayojirudia mara kwa mara, unang'ang'ana na situation mbalimbali ambazo unazipitia katika maisha yako, unajihisi kuwa frustrated. Wengine ni kazi, zimekuwa tu ni kazi, unapanda unashuka, unapanda unashuka, unasimama unaanguka. Wengine ni ndoa, unaoa unaacha, unaoa unaacha, unaoa unaacha. Hii hali imetesa maisha yako mpaka lini? Leo hii mwambie Bwana, natoka katika kifungo hichi ambacho nimekuwa nacho, ambacho Bwana kimetesa maisha yangu. Unaanza biashara unaacha, unaanza huduma unaacha, unafanya kitu fulani unaacha. Leo hii unamwambia Bwana, nataka uingilie kati maisha yangu. Mungu yuko tayari ili aweze kukusaidia. Mwambie Mungu tu, tell God, tell God. Mwambie tu Bwana, mwambie tu Mungu. Hallelujah. Mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, mwambie tu binafsi, binafsi tu mbele za Bwana. Speak unto the Lord. Sema tu na Mungu wako. Hallelujah. Mwambie tu Bwana, nguvu yake iko hapa na uweza wake uko hapa. Hallelujah. Mungu anaweza katika maisha yako. Yeye anaweza. Thank you my brother. Asante kwa wale ambao wanakuja kwa ajili ya kuokoka, lakini kwa ajili ya wale ambao wanakuja kutengeneza. Asante sana. Mungu akubariki wewe ambao unafanya uamuzi. Paulo alikataa kukaa katika gereza, lakini na Sila alikataa kukaa katika gereza. Walisema tunataka kuanza upya. Gereza haliwezi kanishika, kifungo hiki hakiwezi kanishika. Leo hii nataka kuanza moja katika jina la Yesu. Pastor Dennis, njoo nisaidie kuomba na watu hawa tafadhali. As they begin new life, endelea tu kuomba huko kule uliko. Omba tu, mwamini tu Bwana. Njoo tu kwa Mungu wako. Omba tu nao Pastor. Just pray with them. Thank you Jesus. Yes. Yes.
Ndani ya maisha yangu, ingia ndani yangu, achilia pumzi yako ya uhai, niishi tena, nafsi yangu iishi matendo, mawazo, fikra nilizokuwa nazo za uovu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yeah. Yes, Lord. Yes.
Ninakiri nimekosa.
Yes. Yes, Jesus.
Damu yako initakase, damu yako inisafishe, na kuanzia leo nipokee Roho wako, nguvu yako ndani yangu itakaoniwezesha kuishi maisha haya mapya katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Asante Yesu kwa ukombozi wako.
Yes, Lord.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa. Nasema mtu uamini kwa moyo na kukiri na kupokea wokovu kama walivyoomba, kama walivyoamini. Natamka nguvu yako ikafanye jambo kwenye maisha yao. Achilia nguvu yako sasa inayovunja mikatale, inayovunja hiyo cycle, inayovunja huo mduara wa maisha wa kurudi hapo tena mara kwa mara. Kuanzia leo tumevunja hiyo mikatale kwa jina la Yesu. Kama Paulo na Sila walivyoshuka gerezani ukaangusha kila kilichokuwa kinazuilia maisha yao, shuka leo kwenye maisha ya hawa walioomba masala hii katika jina la Yesu. Nguvu yako ni dhahiri, na umesema Bwana, neno lako litatoka na nguvu na uweza, ishara na miujiza ukilithibitisha.
Yes, Lord. Yes, Jesus.
Thibitisha neno lako, thibitisha neno lako kwenye maisha yao katika jina la Yesu.
Yes, Jesus.
Natamka katika jina la Yesu juu ya maisha yako, nguvu ya Bwana ikafanye jambo jipya.
Yes, Lord.
Nguvu ya Bwana ikafanye jambo jipya katika maisha yako katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Nguvu ya Bwana ikaachilie uhuru wa mifupa yako katika jina la Yesu.
Yes, Jesus.
Uhuru kwenye mifupa yako katika jina la Yesu.
Yes,
Natamka uhuru katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikafanye muujiza kwenye maisha yako kuanzia sasa. Kuanzia sasa, hali ya kukosa amani, hali ya kukosa amani, hali ya kutembea na wasiwasi, iachie maisha yako kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Yes,
Neema ya Kristo itembee na wewe. Nguvu ya Kristo iachilie uzima katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila sauti zisizo za kiungu zinazokuzungumzisha tunazizima katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana kwa ajili ya baba huyu. Natamka Bwana uhuru wa Kristo ndani yake, tamka uponyaji wa Kristo ndani yake. Nguvu ya Bwana ikafanya jambo jipya, nguvu ya Bwana ikafanya jambo jipya katika jina la Yesu. Ninakataa kila uongo wa madaktari, ninakataa kila uongo wa madaktari katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Koramas. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Katika jina la Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Katika jina la Yesu. Endelea kumshukuru Mungu tu. Endelea kumshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa kuwa nimetoka katika kila kifungo, nimetoka katika kila hali ambayo imeshika maisha yangu, na leo hii nimewekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Jesus. Mwambie Bwana asante. Asante Bwana katika jina la Yesu. Thank you, Jesus. Asante Mungu wangu. Asante Bwana wangu katika jina la Yesu. Mwanzo mpya Baba wa maisha yao, mwanzo mpya Baba wa safari yao. Asante Bwana katika jina la Yesu. Thank you, Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Asante Baba. Katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana. Naomba mwafuate hao mashemasi tafadhali, tupate majina yenu, wale ambao mmeokoka, ili tuweze kuendelea kuwaombea. Wale ambao mmefunguliwa, endeleeni kusimama katika uaminifu katika kile ambacho Mungu amekifanya katika maisha yenu, katika jina la Yesu Kristo.